Jana kulitokea sintofahamu katikati ya jiji la Mwanza kufuatia kundi kubwa linalodhaniwa kuwa la wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga kuibuka na kuzua taharuki kwa kurusha mawe, kuharibu mali na kufunga barabara. Sasa leo Mwananchi Digital tumemtafuta mwenyekiti wa muungano wa machinga ambaye anaitwa Saidi Tembo, na hapa amefunguka kwa undani kuhusu chanzo cha vurugu hizo na kupendekeza nini kifanyike.
Naitwa Saidi Athman Tembo, ni kiongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo mkoa wa Mwanza kutokea taasisi ya Muungano Machinga mkoa, ambapo jana imetokea sintofahamu ya vurugu mechi kati ya wafanyabiashara wadogo wadogo na upande wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Nafikiri kila siku tulikuwa tukieleza katika vikao kwamba maeneo mengi ambayo yalipangwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo yanakuwa si rafiki sana kwa biashara zao, kwa maana ya kwamba mzunguruko wa biashara na eneo ambalo mtu analopelekwa linakuwa haliendani kwa mazingira ya biashara yake. Kwa hiyo haya mambo tuliyashauri mwanzo kabisa kwenye vikao na tuliamini wenzetu watatuelewa, lakini baadaye ikawa ndivyo sivyo. Leo haya yanayotokea ni kulingana na yale ambayo tuliyashauri nyuma. Mtu unamtoa hapa labda miti mirefu unampeleka Ukwaju. Kutoka mjini mtu aje kununua nguo Ukwaju ni parefu sana. Mtu ana mtaji wa shilingi 100,000 hawezi akaimili kukaa siku tatu hajauza, mtu ana familia na ana watoto. Sasa ile hali ndio imefanya watu waende kutafuta eneo gani ambayo itakuwa sahihi sana kwa ajili ya kutafuta riziki zao za watoto. Tafsiri yake ni nini? Kwamba kama huku nyuma tungekaa na tukashauriana vizuri, yale tuliokuwa tukiyashauri wangeyazingatia, leo tusingefika hapa. Lakini jambo jingine ambalo lilikuwa ni hatari, mwanzo serikali ilithibitisha kwamba kwa hii hali iliyotokea si hali ambayo sana ya kufurahishwa. Ipo haja sasa viongozi kukaa na kuangalia njia sahihi ili wafanyabiashara hao sasa wakae wafanye biashara zao kwa utulivu na amani, sio kwa ile hali ambayo iliyotokea jana. Jana wamekamatwa baadhi ya watu na viongozi wa machinga baadhi wamekamatwa, wako hapo lock up, lakini utaratibu ambao upo tunashughulikia utaratibu huo wa kuangalia njia sahihi ya kuwapatia dhamana ili waweze kuwa huru, waone familia zao, waone watoto. Lakini mimi kwa ushauri wangu nadhani kwamba ni muda sahihi sasa wa viongozi wanakomsaidia Mheshimiwa Rais kazi kukaa chini kuangalia njia gani nzuri itakayoondoa hii hali ambayo sintofahamu. Jana masaa kadhaa hali ya mzunguko wa uchumi Mwanza imesimama kwa kitu ambacho watu wanaweza kukaa wakajadiliana wakafikia mwafaka mzuri. Ukienda kula Ukwaju Igoma mbele pale ambapo wafanyabiashara pale mbele ambapo mtu hata kuweka nyanya haiwezekani. Kwa tunaposema miundombinu ni mazingira watu kufanyia biashara, na lazima tukubaliane. Leo machinga amevunja kibanda chake wa makoroboi, kaenda kukaa kule, amevunja mtaji wake 100,000, amtafute fundi mbao na kila kitu, asipouza lazima aje mjini kufanya kazi. Kwa hiyo kuna haja ya kuweka miundombinu mizuri, lakini kwa sasa tushauri tu, maeneo mjini bado ni mengi mno. Humu mjini bado kuna maeneo mengi mno ambayo wanaweza hata ghorofa moja wakaliangusha chini, watu wakae, kuondoa sintofahamu ya kila siku, vurugu, amani. Haiwezekani katika mji ukawa hivyo.
Na nini ambacho kilitokea?
Maeneo tulioshauri na tulikubaliana mwanzoni kabisa tulikuwa na makoroboi, miti mirefu, Darajani na Sala. Na ndio mwanzoni tulikuwa tumeanza kukubaliana hivyo, na mwanzo ikaonesha wanakubali, matokeo yake yakapinduka yale ambayo yaliyopinduka, ndio tukafikia hapo.
Mlipangiwa sehemu gani sasa?
Walipanga wenyewe, walipanga wao kama wao. Walipanga ni Ukwaju, Mchafukoga, Dampo na mengineo.
Katika taarifa yake, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa alitoa taarifa kuwa watu wawili wanashikiliwa kwa tuhuma za kuhusika katika tukio hilo.
Ndogo ndogo. Katika kundi hilo la machinga pia wameingia watu wengine ambao bado tunafuatilia, ni vijana wadogo wadogo ambao ni wahalifu pia. Vijana hao walishirikiana nao machinga wakaongeza kundi kubwa la wakiwa wanarusha mawe, ambayo mawe hayo yameweza kuleta uharibifu kwenye magari kama ifuatavyo. Gari moja imeharibiwa kioo cha mbele ambayo ni gari namba SU 43732 Toyota Land Cruiser mali ya shirika la viwango Tanzania, na gari namba T 974, hii ni aina ya Toyota Alphard mali ya mtu mmoja ambaye anaitwa Ferdinand Michael Makombe. Thamani ya uharibifu huo bado haijafahamika kwa sababu bado tunaendelea kufanya uchunguzi.
Lakini katika hilo tukio hakuna madhara kwa binadamu yaliyojitokeza.